Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Mtazamaji, usiache kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Mtu asiyejulikana ameteketeza moto msikiti katika mji wa Rennes magharibi mwa Ufaransa, na tayari mamlaka imeanzisha uchunguzi kuhusu jinai hiyo. Tukio hilo lilishughulikiwa vikali na wanaharakati wa mitandao ya kijamii. Picha zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha moto ukiwa umefika maeneo yote ya msikiti, huku kamati ya zimamoto ikifanikiwa kuzima moto huo. Vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kuwa polisi wamethibitisha kuwa moto huo umewashwa na mtu asiyefahamika alionekana akiwasha moto katika msikiti, na hivyo tetesi kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu katika mfumo wa umeme zimetupiliwa mbali. Gazeti la Figaro liliripoti kuwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa Rennes ilitangaza kuanza kwa uchunguzi wa tukio hilo. Gazeti hilo lilimnukuu Sheikh Mohamed Deko, imamu wa msikiti huo, akisema hakuna mtu aliyekuwa ndani ya msikiti huo wakati wa moto huo. Waislamu wengi waliokuja kusali walisikitishwa na uharibifu uliosababishwa na moto huo. Wanaharakati kwenye Twitter walikosoa namna ya vyombo vya habari vilivyopuuza jinai hiyo ya chuki dhidi ya Uislamu. Tayari Waislamu wengi wameshatangaza nia ya kusaidia ukarabati wa msikiti huo. Mnamo Aprili mwaka jana, kituo cha kitamaduni cha Kiislamu huko Rennes kilichafuliwa na maandishi yanayopinga Uislamu. Hivi karibuni, katika ripoti yake ya kila mwaka kuhusu hali ya haki za binadamu duniani, shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International lilikosoa rekodi ya haki za Ufaransa, hususan sera yake kuhusu Waislamu na wakimbizi. Licha ya Ufaransa kuwa na idadi kubwa ya Waislamu miongoni mwa nchi za Ulaya, lakini imeweka vizuizi vingi dhidi ya uhuru wa kuabudu kwa Waislamu wa nchi hiyo. Sheria hizo za serikali dhidi ya Uislamu zimechocheza hisia za chuki dhidi ya Waislamu nchini humo. Kwa hiyo msikiti umeungua, hakuna aliyefahamika kwamba amefanya kitendo hicho cha kuchoma msikiti, lakini ukweli ni kwamba msikiti huo umechomwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo nafikiri serikali ya Ufaransa na kwa kushirikiana na waumini wa dini ya Kiislamu watafanya uchunguzi na kuweza kubaini ni nini hasa tatizo. Yawezekana kweli ni hitilafu za mfumo wa umeme au ni mtu tu basi kafanya hicho kitendo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Langu jina mimi ni Hudi Hudi.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.